Daktari, boyfriend wangu huwa ananipiga sana. Tafadhali naomba nisaidie, sitaki kurudi tena nyumbani kwake.
Anakupiga kivipi? Mbona anaonekana anakujali sana? Na ninasema hivyo kwa sababu tangu mmefika hapa nilikuwa namuona jinsi anavyokujali.
Hapana daktari, boyfriend wangu anaigiza tu kwa sababu upo hapa, lakini nikiwa kwake huwa ananipiga sana. Angalia mwili wangu ulivyo na makovu mengi. Hii yote ni kutokana na kipigo ninachokipata kwake.
Pole sana, lakini mbona anaonekana mpole na anajali sana?
Hana upole wowote, anaigiza tu. Hata hivyo wazazi wangu hawajui mahali nilipo kwa sababu sina mawasiliano nao kabisa. Na mpenzi wangu hataki kuniona nikitumia simu kabisa, ila nina uhakika nikilala hapa naweza nikatumia simu.
Hilo halitawezekana Chausiku. Mimi kama daktari napaswa kufuata misingi ya taaluma yetu. Siwezi kumwandikia mgonjwa kulazwa wakati hali yake hairuhusu kulazwa.
Daktari, vipi hali ya mke wangu?
Naona yupo sawa kabisa Bwana Alex, labda ni uchovu tu.
Hapana, mimi ninaumwa kweli, mwili wangu hauna nguvu, mpaka nimemwomba niandikie kulazwa lakini hataki.
Chausiku, huyo ni daktari, kwa hiyo lazima atoe majibu kutokana na vipimo alivyofanya, na hauwezi kumpangia kitu cha kufanya kwenye taaluma yake. Nafikiri ni bora twende nyumbani ukapumzike kipenzi.
Bila shaka mnaweza kwenda Bwana Alex.
Sawa daktari. Mpenzi, twende nyumbani sasa. Usiwe na shaka, nitakuhudumia vizuri.
Sawa. Alex, unaniumiza.
Ni upuuzi gani ulikuwa unaongea na daktari? Unataka akulaze ili upate nafasi ya kutoroka, sio? Sasa ngoja nikwambie kitu we mjinga. Hakuna mahali popote utaenda. Yaani hapa haachwi mtu. Na ukijaribu kuinua hiyo miguu yako ili utoroke, ama zako ama zangu.
Lakini mimi sijajaribu kutoroka Alex, tafadhali naomba usiniadhibu.
Hebu twende nyumbani kabla sijakuvunja miguu.
Habari yako Malaika?
Salama Dr. Steve.
Vipi tena asubuhi yote hii? Unasumbuliwa na nini?
Acha tu ndugu yangu, kuna kesi inanisumbua kichwa hapa mpaka usiku nakosa usingizi kabisa. Hivyo nimeamua nije unipatie dawa ya usingizi angalau leo usiku niweze kulala.
Pole sana Malaika, ila unapaswa ujitahidi kupumzika hata kama kichwa kina mambo mengi. Lakini pia unatakiwa ukizoeshe kupumzika kwa sababu dawa za kila siku sio nzuri kabisa.
Ni kweli kabisa, lakini hii kesi kidogo ni nzito, maana kuna binti amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Sasa hiyo kesi mimi ndiye ninayeshughulikia na wazazi wake wana wasiwasi sana. Yaani kila siku wanalilia niwasaidie, maana wanahofia isije ikawa mtoto wao amepata changamoto kubwa. Ndio maana sipati usingizi kabisa.
Hebu nionyeshe picha yake nimuone. Huenda nikawa nimewahi kukutana naye hata huko barabarani.
Huyu hapa.
Mungu wangu, huyu binti ametoka hapa sasa hivi. Tena alikuwa ananiambia mpenzi wake anamnyanyasa. Nikahisi labda anamsingizia kwa sababu alikuwa akionyesha kumjali sana.
Hebu subiri kwanza. Kama wametoka hapa sasa hivi, ina maana hawajafika mbali, na kama ni hivyo ninaweza kuwapata, si ndio?
Bila shaka unaweza kuwapata. Nenda sasa hivi.
Oo, Malaika, ni wewe?
Kumbe Alex, wewe ndio umemteka huyu binti.
Wewe nani amekuambia nimemteka wakati ananipenda mwenyewe?
Hapana afande, huyu ananilazimisha kukaa kwake, alafu ananitishia kunipiga kila nikitaka kuondoka.
Alex, umenichezea ukaona haitoshi. Sasa hivi umeamua kutafuta binti mdogo, halafu kibaya zaidi unamlazimisha aishi na wewe. Huoni hilo ni kosa la jinai?
Kama nimeshindwa kulazimisha pesa, kwa nini nisilazimishe mapenzi?
Wewe mwanaume wa ovyo sana. Yaani unaacha kutafuta kazi ya kufanya, unapoteza muda wako kulazimisha mapenzi. Sasa leo mapenzi yanakupeleka polisi kwa kosa la utekaji. Baby, mi naenda kazini.
Mbona mapema sana?
Niliambiwa niende mapema ili nipangiwe tawi ambalo nitakuwa nafanyia kazi.
Sawa, nenda, lakini sitaki uwe na mazoea na wanaume huko ofisini kwenu.
Sawa mume wangu.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante, naomba P2.
Hatuuzi pituu hapa.
Vipi babe, umepata?
Hii famasi ulionielekeza wamesema hawauzi.
Hebu mpe simu huyo aliyekuambia hawauzi.
Hello.
Halo, mbona umemwambia mpenzi wangu amuuzi P2 wakati mimi huwa anakuja kununua P2 hapo mara kwa mara?
Alex.
Ndiyo, mimi ni Alex. Mbona sauti yako imebadilika leo cha usiku?
Mimi sio cha usiku, mimi ni mke wako.
Cha usiku, jana ulilala wapi?
Jana nililala kwa Mona.
Una uhakika jana ulilala kwa Mona?
Ndiyo, nina uhakika.
Ni nani mwingine anajua kuwa ulilala kwa Mona?
Hata Malaika anajua.
Sawa, ngoja kwanza nimuulize Mona.
Halo Shem, mambo?
Poa tu Shem, eti jana cha usiku alilala wapi?
Jana cha usiku alilala kwangu. Kwani yeye kakwambiaje?
Kaniambia alilala kwako, hivyo nilikuwa nataka tu kuthibitisha.
Sawa Shem.
Ngoja nimuulize Malaika.
Sasa bebi, unamuuliza Malaika wa nini wakati Mona kashakwambia nililala kwake?
Namuuliza kama shahidi yako.
Hello Shem.
Samahani Shem, eti jana cha usiku alilala wapi?
Cha usiku alilala kwangu na bado hajaamka hadi muda huu.
Babe, naomba hela ya kikoba.
Babe, unajua kabisa tangu nifukuzwe kazi nimeyumba sana kiuchumi. Hivyo naomba univumilie. Nikipata kazi nyingine nitakutimizia mahitaji yako yote.
Kwani hela ya matumizi ya nyumbani unayonipa kila siku huwa unaipata wapi?
Pesa tunayotumia sasa hivi ni akiba ambayo nilikuwa naweka benki kabla sijafukuzwa kazi.
Sasa kama una akiba benki, si unipe hela ya kikoba?
Siwezi kukupa hela ya kikoba kwa sababu kuna watu wengi wanategemea hiyo hela yangu ya akiba.
Bora nirudi kwetu Alex. Siwezi kuendelea kuishi na mwanaume ambaye hawezi kunihudumia.
Mona, una uhakika unataka kurudi kwenu?
Ndiyo, nina uhakika.
Sawa, kama unataka kurudi kwenu, we nenda. Ila ukifika mwambie baba yako asiniombe tena pesa ya matumizi. Babe, yule mtaalamu wa nyota amesema mimi na wewe tukioana tutatajirika haraka sana.
Kama ni hivyo, si unioe hata kesho.
Natamani nikuoe hata leo, ila tatizo sina pesa ya kulipia mahari.
Hebu ngoja niongee na mama.
Halo.
Halo mama, yule mchumba wangu anataka kunioa ila hana mahari.
Njoo naye, ila mwambie kiwango cha pesa atakachonihitajia ndio itakuwa mahari yako.
Kama mimi ndo natakiwa kutaja mahari, tayari tushatajirika.
Wewe ndo unataka kumuoa mwanangu?
Ndiyo mama.
Sasa kuna game nataka kucheza na wewe.
Leta hilo game.
Sawa, chagua namba yoyote kati ya 0 na milioni 5.
Nachagua milioni 5 kwa sababu nina ndoto ya kuwa tajiri.
Sasa hiyo ndiyo mahari unatakiwa kutoa ili umuoe binti yangu.
Halo.
Halo Alex, mambo?
Poa tu Mona, mzima wewe?
Mi mzima. Samahani Alex, naomba nikopeshe 500,000 nimpeleke mama hospitali, halafu nitakurudishia mwisho wa mwezi. Halo? Alex, halo? Alex, unanisikia?
Kwa jinsi hali ya uchumi ilivyo sasa hivi, ungekuwa wewe ungesikia.